Uhali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi na moja ya posti ambayo ameipost katika ukurasa wake huu wa Instagram. Ameposti picha na video akiwa supermarket, akiwa na emea emea, akiwa na mezi yake, lakini alipiga picha safi kabisa. Na wadau huwa wanazungumza kuhusu mwili wa Mange Kimambi kuwa ni mwembamba sana, hana kalio. Lakini kwa wakati huu Mange Kimambi, kilio cha Watanzania wengi ambao huwa anasema mwili wake ni kimbaumbau sana, inabidi afanye SURGERY, amekisikia. Ameposti picha hii na video hii hapo ambayo unaendelea kuitazama hapo, na akaandika moja ya ujumbe ambao unasema kwamba kilio chenu nimekisikia, na kabla ya mwaka haujaisha naenda Diala kuweka tako moja la kati. Anakuambia kilio chenu nimekisikia, kabla ya mwaka haujaisha nenda zangu Diala kuweka tako la kati. Huo ndio ulikuwa ni ujumbe wa Mange Kimambi baada ya kuposti moja ya posti hiyo. Maoni yamekuwa ni mengi sana baada ya Mange Kimambi kuja kuandika ujumbe huo. Kama huyu hapa alikuja akaandika maoni yake akasema kwamba ujue wewe ni demu mzuri, akaweka emoji za kucheka, sema kichwa yako inapata moto sana. Mange Kimambi akamtagi akaweka emoji tu za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mange, nataka kupungua kama wewe, nifanye nini? Mange Kimambi, nataka nipungue kama wewe. Pale Mange Kimambi anataka kubadilisha umbo lake, lakini kuna mtu anatamani awe kama yeye, awe na mwili simple kama yeye. Lakini huyu hapa akaja akamshauri akasema kwamba badilisha wanaume kila wiki, wanaume wanne tofauti tofauti. Badilisha wanaume wanne kama wiki, wanaume wanne tofauti tofauti. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kausha damu wanatoa mkopo kakope, utakuwa kama Mange Kimambi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba usijeweka kama la Bituska, yani Zari the Boss Lady. Akaweka emoji za kucheka. La Tanasha litakupendeza, yani la Tanasha, tako la Tanasha litampendeza sana, sio lile la Zari the Boss Lady. Lakini Mange Kimambi akamtaja akasema kwamba ushauri wako utazingatiwa, ushauri wako utafanywa kuzingatiwa kinomanoma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba amna ujulikane mbele wapi, ujulikane nyuma wapi, maana hujulikani mbele wapi, hujulikani nyuma wapi. Nimekuwa tulia koma wewe. Oh? Nimekuwa tulia koma wewe. We Mange wewe. Tulia gani tena huyu anayezungumziwa hum speaker au? Lakini huyu hapa akasema kwamba Mange una kikuku. Lakini huyu hapa akaja akasema Mange Kimambi akamtaja akasema kwamba mguu unaruhusu dia. Mguu unaruhusu kuvaa kikuku kipenzi changu wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu alikuja akasema kwamba usije ukaweka kama la Bituska, yani Zari the Boss Lady, tukaliona juu juu kama breki za meli, akaweka emoji za kucheka. Wo. Watu wachokozi sana hawa, usije ukaweka kama Bituska, tukaliona juu juu kama breki za meli, akaweka emoji za kucheka. Lakini Mange Kimambi akamtaja akasema kwamba nakojoa jamani, akamalizia kwa emoji za kucheka, nakojoa nakojoa kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani mtu ukisikia jina Mange Kimambi na vile anahenyesha serikali na mastaa wake, huwezi kuzani mtu mwenyewe hata mkononi hajai. Ukisikia jina Mange Kimambi na vile anaionyesha serikali na mastaa wake, huwezi kufikiria kama huyu ndo Mange Kimambi ambaye hata mkononi hajai. Lakini Mange Kimambi akamtaja akasema de, akasepa zake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba usiweke Mange, mbona hivyo, uko tu vizuri, watu wengi wanakuponda na huo mwili, wakati hao wanakaa kama mapipa ya maji, wanajaribu kufanya swimming lakini Imewashinda jamani. Lakini huyu hapa akasema tutakugawana wewe airport wewe. Lakini huyu hapa akasema kwamba wewe ni mimi kabisa, yani mpaka nasikia hasira na kujichukia jamani. Lakini huyu hapa akasema pole dada. Lakini huyu hapa akasema mapipa ya maji tena dada. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema thank you baby. Huyu ni Mange Kimambi mwenyewe. Lakini huyu hapa akasema kwamba ndo Damange huko nyanya wanaziuzaje jamani, maana naona kama upo gengeni hapo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tako tena, hapana. Kaeka emoji za kucheka, kwani kazi ya matako ni nini jamani? Mimi sijawahi jua hadi leo kazi yake. Akaweka emoji za kucheka. Sasa tako kwenye hilo lol bode utakuwa kama mlemavu wewe. Lakini huyu hapa akasema kwamba binti Ramadhani Kimambi. Huyu hapa Mange Kimambi akamtagi akasema kwamba ndo unanifahamu kidakidaki, ndo unanifahamu kindakindaki hivyo kweli. Lakini huyu akasema kwamba sema Mange wewe ni peace sema Mange wewe ni peace kabisa, sema watu hawajui tu ku make up, you are so sexy. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kwa hiyo mkasema mimi nimefanana na Mange haswa dada, itoshe kusema nashukuru tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mange tako wewe, unajua leo asubuhi nimekuwazia hivyo nikawa najiambia hao wanaokuchamba wanajua kuwa unaweza kuweka tako lolote ukitaka. Da, nimejiogopa jamani leo. Lakini huyu hapa akasema kwamba peace kali ya kulia supu na chapati mbili asubuhi hii jamani. Yani Mange Kimambi ni peace kali ya kulia supu na chapati mbili. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.